Kwa majina naitwa Angelina. Mkasa wangu unaanzia nilipovunja tu ungo. Nilikutana na mwanaume mmoja aliyeitwa Regan. Huyu Regan alikuwa ni na mvuto wa kipekee sana. Hapo tukapendana, japo kwa muda ulivyozidi kwenda niligundua yule mwanaume hana mapenzi ya dhati kwangu. Hakutaka kujitambulisha kwetu wala kujulikana na ndugu zangu. Basi maisha yalizidi kusonga hadi pale aliponitaka nitoroke nyumbani nikaishi naye. Kweli nikafanya hivyo kwa kuwa nilimpenda, nilimkabidhi akiba yangu yote niliyokuwa nayo, yeye akaanza kufanya biashara ambayo ilikuwa kwa haraka. Baada tu ya maisha kuwa mazuri, huyu mwanaume alibadilika. Akawa mtu wa wanawake kwa kuwa alikuwa na mvuto ukichangia na pesa kidogo alizokuwa nazo, basi wadada walimshobokea sana na yeye hakuacha salama. Tena nilipojifungua mtoto wa kwanza ndipo alizidi kunidharau. Mara kwa mara nilimfumania message kwenye simu yake, lakini sikuwa na jinsi. Nilikuwa navumilia nikiamini kuna siku atabadilika. Starehe na kazi haziwezi kwenda pamoja. Hapo uchumi wetu ukaanza kushuka. Jinsi tulivyozidi kushuka kiuchumi, ndivyo mume wangu alianza kurudisha heshima kwangu, huku akiniomba nikauze kieneo nilichopewa urithi na wazazi wangu ili tubusu biashara ambazo zilikuwa zishafilisika kabisa. Mwanzo nilimkatalia, lakini siku zilivyozidi kusonga alizidi kuniomba nikauze, huku akiniahidi kutobadilika tena, kwani aliniambia ni shetani alimpitia tu. Kweli na mimi kwa sababu nilimpenda nilienda kufanya hivyo. Kweli tukauza eneo na nikamkabidhi hela yote. Naposema kupenda, naamini mnajua maana ya kupenda. Yaani mimi nilimpenda ile ya kabisa kabisa. Baada ya kumkabidhi Regan ile pesa, aliniaga kwenda kununua chakula kwani ndani kulikuwa hakuna kitu. Hivyo akaniambia anaenda kununua vyakula kisha anunue mizigo ajaze dukani, lakini cha ajabu hakurudi tena nyumbani. Niliumia sana. Nilijuta kumpa hela zote bila kubakiza hata shilingi 10. Nilienda vituo vyote vya polisi kumuulizia, lakini sikumkuta. Nilitembelea hadi baadhi ya mutual, lakini sikumuona. Mimi na mwanangu ambaye tayari alikuwa na miaka 2, nikiwa na ujauzito mwingine wa miezi 7, tulihangaika sana. Sikusubutu kurudi nyumbani kwani tayari nilishawakorofisha ndugu zangu wote, hivyo nilihangaika sana. Nilifika mahali pa kuwaza kunywa sumu, lakini nilipomtazama mwanangu na ujauzito niliokuwa nao, niliona nitafanya makosa kuua kiumbe kisicho na hatia. Baada ya wiki moja nilipata taarifa kutoka kwa rafiki wa mume wangu. Aliniambia mume wangu yupo mtaa fulani na mwanamke mmoja hivi. Tena mwanamke huyo nilimjua naye alikuwa mmoja wa wanawake waliomfilisi mume wangu. Na kweli nilipochunguza nilipata taarifa za baa wanazokunywa pombe pamoja na nyumba ambayo wanalala. Ilikuwa nyumba ya mwanamke yule aliyopanga, tena mume wangu alikuwa akilala hapo kwani alimlipia kodi. Basi nikaona ni vyema nimtafute pale japo kwa shida shida, kwani hata hela ya kupanda bajaji sikuwa nayo. Hivyo nilijikongoja na ujauzito wangu taratibu, huku mtoto wangu akiwa analia njaa. Nilipofika kwa mwanamke yule majira ya asubuhi, niliona kweli viatu vya mume wangu na vya mwanamke vikiwa mlangoni. Machozi yalinitoka mfululizo. Kabla hata sijagonga nilisikia miguno ya watu wakifanya mapenzi ndani, na kwa sababu nilijua miguno ya mume wangu, basi niliamini kwa 100% kuwa ni mume wangu yupo ndani. Taratibu nikasogea mlangoni na kugonga, kisha nikasubiri ufunguliwe. Baada ya kugonga mlango, ile miguno ilitoweka ghafla. Kisha nikasikia sauti ya mume wangu ikiuliza kwa ukali, "Nani huyo anagonga? Au na mwanaume mwingine? Unajua mimi nimelipa kodi juzi hapa. Sasa kama ni mwanaume wako utanijua mimi ni nani?" Maneno hayo yalitoka kwa mume wangu, huku nikisikia vishindo vyake vya kutoka kitandani, kisha nikasikia vishindo vyake akitembea kuja kufungua mlango. Ile anafungua tu mlango hivi, alikutana uso kwa uso na mimi. Hapo mwanangu alimlukia na kumkumbatia.
Papa, tunakutafuta, achukukuti, nachikia njaa papa. Mwanangu aliongea hivyo, lakini mume wangu hakujibu kitu zaidi ya kumsukuma pembeni. Nyie mnanifuatafuata na mama yako, mnataka nini? Mnataka nini kwangu? Mume wangu aliongea kwa hasira. Kitendo cha mwanangu kusukumwa kilinipa sana hasira. Nilipokumbuka uchungu wa kuzaa, nilijikuta namrukia mume wangu na kumparua usoni. Hata sijui ni wapi nilitoa zile nguvu, lakini kilichofuata baada ya mimi kumparua mume wangu ni yule kimada aliyekuwa na mume wangu kutoka ndani na kushirikiana na mume wangu kunipiga. Kweli walinipiga sana. Mtoto wangu ndiye alikuwa mtetezi wangu, licha udogo wake alijitahidi kunikinga, lakini bila huruma waliendelea kunipiga. Nakumbuka kimada yule aliinua chuma kilichokuwa pembeni na kunipiga nacho mguuni. Chuma kile kilionekana kuwa na ncha ambayo ilinichoma. Damu ikanitoka. Pale niliona kama nimeshindwa, hivyo nikainuka na mwanangu tukarudi nyumbani nikiwa na maumivu makali moyoni. Mwanangu alilia njia nzima. Nilijuta nilipowaza idadi ya wanaume niliowakataa ili niishi na Regan tena bila hata ndoa. Nilijikuta najiona mjinga. Yaani nilikataa wanaume waliotaka kunioa kwa ndoa kabisa, nikaja kuishi na huyu mwanaume ambaye kila kukicha ni vipigo na hata nyumbani hawamtambui kabisa. Basi nilifika nyumbani na kuchuma mboga ambazo nilizochemsha na kula bila hata ugali. Naona niliishi maisha kama ya nguruwe. Baada ya wiki 3 kidonda nilichochomwa na chuma kile kilianza kuoza. Mguu ukaanza kuvimba, hapo ikawa ni mzigo juu ya mwingine. Ujauzito ulinielemea, mtoto alinililia na mguu uliniuma na sikuwa hata na shilingi 10. Ngoja nijikongoje nifike hospitalini naweza nipata msaada. Nakumbuka nilijisemea hivyo, kisha nikaanza safari ya kuelekea kituo kidogo cha afya kilichokuwa kama kilomita 5 hivi. Ilikuwa safari ya masaa 7, kwani nilitembea dakika 10 na kupumzika dakika 20. Nilipofika hospitali, nilifika mapokezi. Dada wa mapokezi aliniangalia kwa dharau. Yaani nyie mnazaazaa kama sungura. Mtoto mdogo hivyo na tayari una mimba nyingine? Kusema kweli maneno yale yalinikata sana maini. Niliona kabisa pale sitoweza kupokelewa bure. Niliandikisha pale jina langu, lakini sikupewa faili la kuendelea mbele kutokana na kukosa pesa. Hapo nikatoka nje ya hospitali na kuketi barabarani. Mwanangu alinifuta machozi huku akinisihi niache kulia. Msamaria mmoja alipita pale na kunipa shilingi 500. Huyu alinionea huruma kutokana na nzi wengi kuzingira mguu wangu ambao ulikuwa ukitoa harufu mbaya. Majira ya saa 12 jioni nilinamisha kichwa chini, wazo la kujiua likanijia kichwani. Hata kama nisipojiua kwa sumu, nitakufa kwa njaa hapa. Sitaki nijiue mwenyewe, bora nife na mwanangu. Naamini nikimwacha hapa duniani atateseka tu. Nilijisemea maneno hayo na kuinuka, ambapo nilitembea hadi dukani ambapo nilinunua sumu ya kuulia panya pamoja na biskuti. Mwanangu hakuweza kujiua kitu chochote. Nilirudi na kuketi pale barabarani hadi giza lilipoingia. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Nilikuwa nimesha sali sala za mwisho. Niliitoa sumu ile na kuichana bila mwanangu kuiona, kisha nikatoa ile biskuti ambapo nilifungua na kuinyunyuzia sumu ili nimpe mwanangu ambaye tayari alishaanza kulilia biskuti ile. Hakujua kama ndio ingetoa uhai wake. Nilitaka mimi nianze kula sumu kisha nimpe mwanangu. Basi nilipohakikisha ile biskuti imekolea sumu, nikaanza kuhesabu 1 hadi 3 ili nirushie mdomoni. Niliamini baada ya dakika 5 hivi mimi na mwanangu pamoja na kichanga kilichopo tumboni kwangu hatungekuwa hai tena. Niliinua uso juu na kumsamehe Regan huko aliko, kisha nikarudisha uso chini na kuinua biskuti ili nizitupie mdomoni. Baada ya kuhesabu hadi 3, niliinua mkono nirushe zile biskuti mdomoni, lakini kabla sijafikisha mkono mdomoni kulitokea gari ambalo lilimulika kwa mwanga mkali. Hofu ilinitanda. Nikajikuta nashtuka na kurudisha mkono chini huku nikitupa biskuti zile chini. Naamini yule aliyokuwa ndani ya gari lile aliona kile kitendo. Kwa macho yangu nikaona gari lile likiegeshwa pembeni. Nitamani nipate nguvu za kuinuka ili nikimbie, lakini sikuweza.
Niliamini endapo nitagundulika kutaka kujiua basi naweza kufungwa gerezani. Mwanangu alipoona nimetupa biskuti zile alitaka kuinuka kuzifuata ili aokote yale. Lakini nilimzuia mbele ya mwanaume ambaye alishuka ndani ya gari lile akitutazama kwa huruma. Kwa nini umetupa hizo biskuti mama? Baba yule aliniuliza kwa huruma. Kiumri yule baba alionekana kuwa mkubwa kuliko Regan na alionekana kuwa na mguu mbovu kiasi kwani alitembea kwa kuchechemea. Hakuna, zimeharibika, nilimjibu, lakini wasiwasi niliouonyesha ulizidi kumfanya aone kama kuna kitu nilikuwa namficha. Hapo aliniuliza shida yangu ni kitu gani, na hapo nilijaribu kumuelezea kuwa ninaumwa na mguu, japo sikumwambia ukweli kuhusu Regan kunipiga. Baba yule aliingiwa na moyo wa huruma. Alinama na kuanza kutoka na machozi kabla ya kunichukua na kunipeleka hospitali kubwa ambapo nililazwa na kupewa huduma ya haraka. Kweli niliona kama ni malaika amekuja kuniokoa kwenye kifo. Baada ya mwezi mmoja nikiwa naishi pale hospitalini ndipo nilikuja kumwona tena yule baba. Afya yangu ilikuwa imerudi vizuri. Mwanangu naye alikuwa amekodishiwa chumba hotelini na yule baba. Kwa kweli nilizidi kuona maisha yangu kama miujiza. Sikujua yule baba ni nani na sikujua alikuwa ananisaidia kwa lengo gani. Siku baba yule anakuja pale hospitalini tayari uchungu wa kujifungua ulishaanza kunijia. Mguu wangu ulikuwa ushapona kabisa, tena niliambiwa endapo ningezubaa basi mguu ule ungekatwa. Hapo nikahamishiwa chumba cha kujifungulia, yani leba. Nilipewa huduma ambazo zilinifanya nipatwe na wasiwasi kuhusu malipo. Nikajikuta namuuliza mhudumu kuwa huduma zile zingelipwa na nani. Mhudumu yule aliniondoa wasiwasi kwa kuniambia kila kitu kilikuwa kinalipwa na yule baba ambaye alinitembelea. Basi nikajifungua salama, na baada ya mwezi mmoja nikiwa natunzwa hotelini ndipo baba yule alikuja tena kunijulia hali. Na hapo ndipo aliamua kunifungukia kuwa ananipenda na ameamua kunioa. Sio kwamba alinilazimisha, kwani alinipa muda wa kufikiria ombi lake. Safari yake ya mapenzi haikutofautiana sana na yangu. Yeye alikuwa na mke, lakini akaja kuumwa kansa ya mguu ambapo mkewe alimkimbia baada ya pesa kuisha. Hivyo akateseka sana na akaja kupona na kurudi tena kwenye utajiri wake. Huyu baba aliitwa Benjamin. Huyu Benjamin yeye alikuwa akifanya biashara. Basi naomba ufikirie ndani ya mwezi mmoja, kama utakubali kuishi na mimi basi tufanye taratibu tufunge ndoa kabisa. Pia aliniweka wazi kuwa mkewe alimwachia watoto watatu na hao ningeenda kuishi nao mimi. Pia aliniahidi kuwatunza watoto wangu kama wake. Baada ya kuniambia hayo, aliondoka na kuendelea kuagiza huduma zote kwangu. Nilipowaza mateso niliyopitia kwa Regan na jinsi Benjamin alivyoniokoa, basi kwa mwanamke yeyote asingekataa kuolewa na mwanaume huyu alimpenda kipindi cha shida. Basi kwa moyo mmoja nilikubali kuolewa na Benjamin. Taratibu zote zilifuata nyumbani kwangu, wakanipa baraka zote, ambapo Benjamin pia aliwajengea wazazi wangu nyumba pamoja na kusomesha wadogo zangu. Mtoto wangu wa kike naye alianzisha kusoma shule ya kisasa. Yaani watoto wangu na watoto wa Benjamin wakawa kitu kimoja, walikula na kula sehemu moja. Kikweli nilipata upendo na thamani ambayo sikuwahi ipata kwa Regan. Nilianza kumilikishwa baadhi ya miradi ambayo niliendesha mimi. Nikaanza kutembelea magari huku nikifanya safari nyingi za mkoani kuangalia biashara za mume wangu ambazo zilikuwa kwa kasi ya ajabu. Benjamin alinisifia kuwa mwanamke mwenye bahati, kwani aliponioa nilikuwa kama nimemwaga mbolea kwenye biashara zake. Yaani zilikuwa kwa kasi kuliko kawaida, nikawa mtu wa kubadili magari. Wakati huo jina la Regan lilishanitoka kabisa kichwani. Baada ya miaka miwili ya ndoa yangu na Benjamin, niliagizwa mkoani. Kulikuwa na shamba kubwa ambalo nilitakiwa kusimamia uvunaji wa mbao. Safari hiyo ilikuwa ya kukaa muda mrefu kidogo. Mume wangu aliniamini sana, hivyo akanipa uhuru wa kusafiri mwenyewe bila dereva. Nilikodi hoteli ya kifahari ambayo nilitakiwa kukaa kwa siku 15. Ile naamka siku ya kwanza tu, macho yangu hayakuamini yalichokiona. Huyu mbona kama Regan?
Nilijiuliza huku nikivua miwani yangu ili niweze kumuona mbaba aliyekuwa akipalilia bustani pale hotelini. Wakati nikishangaa hayo, nilimwona baba yule naye akishtuka na kunikimbilia huku akipiga magoti chini. Nisamehe sana Angelina, naomba unisamehe, aliongea baba yule ambaye tayari nilikuwa nimeshamtambua kuwa ni Regan. Hapo alikuwa akinilamba miguu bila aibu. Mimi sikutaka kuonekana na watu kwani tayari nilikuwa mke wa mtu. Hapo nikamwamuru ainuke twende kwenye gari yangu, basi tukatembea haraka wote tukiwa hatuamini. Regan, kwa nini ulinifanyia vile? Nilijikuta naongea huku nikilengwa na machozi. Sikuhisi kama ningeweza kuja kukutana naye Regan tena. Ni shetani tu Angelina, naomba unisamehe sana. Nimefurahi kukuona tena mpenzi wangu, japo naumia sana. Regan aliongea huku akinishika begani. Hapo kumbukumbu zangu zilirudi nyuma na kukumbuka siku ya kwanza kabisa nilipoingia kwenye ulimwengu wa mapenzi na Regan. Nilijikuta nakumbuka kila kitu kilichowahi kutokea katika maisha na Regan. Nilikumbuka mabonde na milima niliyopita na Regan. Kwa nini unaumia Regan? Nilimuuliza Regan kwa sauti ya chini. Naona umevaa pete, Regan alinijibu huku akinishika mkono uliokuwa na kidole chenye pete na kuanza kuivua ile pete. Alionekana kuumia sana. Na mimi sijui ni shetani gani aliniingia ghafla, nilijikuta navuliwa ile pete ya ndoa huku nikipigwa na busu la mdomoni na Regan. Nadhani hata ndipo nilifanya kosa la kuruhusu hisia zangu zipande kwa Regan. Busu alilonipiga Regan lilinifanya mwili wangu usisimke. Lakini ghafla nilikumbuka mimi ni mke wa mtu na niko ndani ya gari. Hapo nilimsihi Regan aniache kwanza niende kazini, kisha baadaye nirudi kuongea naye. Regan hakuwa mbishi, alishuka kwenye gari na mimi nikaanza kutoa kuelekea kwenye shamba ambalo nilitakiwa kusimamia kazi. Yaani sijui hata Regan alinipa nini, kwani njia nzima nilijikuta namwaza Regan. Yaani hata zile message za kuchombezana na Benjamin ambazo nishazoea kuchati naye mara kwa mara, siku hiyo sikuwa na mnazo kabisa. Na hata mida narudi hotelini ndipo niligundua pete ya ndoa haipo kidoleni tena. Niliendesha gari kwa kasi, nitamani sana kukutana na Regan ili niweze kuongea naye. Hakika hapo niliamini talaka hatongozwi. Shida alizonipa Regan zote sikuamini kama nimeweza kutamani kukaa naye na kuzungumza naye kwa amani. Alinifanyia makosa, lakini yeye ni binadamu na mimi ni binadamu, tunatakiwa kusameheana, lakini sitampa mapenzi. Nilijikuta nikijisemea moyoni. Nilijua nitaenda tu na kupiga naye story tena, ikiwezekana nimsaidie hata mtaji wa kufanya biashara, lakini sikuwa na lengo la kumpa tena mwili wangu. Badala ya kutumia lisaa kuendesha gari hadi hotelini, nilijikuta nakitumia dakika 30 tu kutokana na shauku ya kuonana na Regan. Na kweli nilipopiga tu honi, nilimwona Regan akitokeza akiwa na mpira wa maji alikuwa akinyunyuzia bustani. Nilimwona akitabasamu na mimi nikashindwa kujizuia, nikajikuta natabasamu kwa furaha, kisha nikaendesha gari hadi maegesho. Mara baada ya kuegesha gari, nilijipulizia marashi mazuri eti ili Regan anikute nanukia vizuri. Yaani sijui hata ni shetani gani alikuwa akiniandama ili nimsahau bwana wangu haraka hivyo. Basi nikashuka kwa maringo na kupiga hatua kuelekea mahali pa kupumzika kabla ya kuelekea chumbani kwangu. Wakati huo Regan alikuwa pembeni yangu. Watu waliotuona walijua tu Regan ni mtu ninayemfahamu. Watu walioniona pale walinigeuzia macho, kwani waliniamini mimi nina hadhi fulani ambapo isingekuwa rahisi kuandamana na mfanya usafi wa hoteli ile. Basi nikaenda naye hadi sehemu yenye kujificha kidogo, ndio nikaanza kuongea. Nakumbuka nilianza kumuuliza swali la uchokozi tu. Vipi Regan, wifi yangu hajambo? Lilikuwa neno langu la kwanza baada ya kuketi naye chemba. Hakuna wifi hata kidogo. Angelina, najuta sana kukuacha. Najuta kwa yote niliyokukosea. Najuta kwa yote niliyokufanyia enzi za mapenzi yetu. Na kwa pia mbele yako Angelina, ni shetani tu alinipitia nifanye vile. Najuta sana kukupoteza kwa muda wote huu, lakini naamini nimekuona leo Angelina, naamini utanielewa na utanipa nafasi tena kwako. Naamini wewe unalijua neno la Mungu kuwa lisamee 7 mara 70. Na mimi basi niko chini ya miguu yako na kuomba msamaha. Naomba unisamee Angelina, naomba unipe nafasi ya mwisho. Nateseka sana Angelina, nahisi laana inanitesa. Ila nitakuwa sawa endapo utanisamehe kunipa nafasi nyingine. Naomba sitokufanyia tena kosa Angelina.
Nakumbuka Legan aliongea hayo huku akitokwa na machozi. Legan, mimi nimeolewa. Halafu pete yangu ulionivua ninaiomba please niache Legan, mimi ni mke wa mtu na nina mume wangu ananipenda, hivyo sina namna ya kusaidia. Nakumbuka nilijibu hivyo baada ya kukumbuka siku ambayo nilimfumania na mwanamke mwingine kisha kunipiga bila kujali ujauzito niliokuwa nao. Unakumbuka siku unanipiga nikiwa na ujauzito wako? Yaani wewe Legan huna hata huruma kabisa. Nakumbuka niliongea hayo na kuanza kulia, lakini ghafla Legan alianza kunibembeleza na kufuta machozi. Nilijikuta nazidi kujifarijika. Naomba nikakufutia machozi chumbani. Legan aliniambia hayo kwani tayari giza lilikuwa lishaingia kiasi cha kutotambulika na watu. Kwa bahati mbaya nilijikuta nakubali kwenda chumbani na Legan. Nilijipa moyo kuwa sitofanya mapenzi na Legan tena, hasa nilipokumbuka unyama alionifanyia. Mimi ndiye nilianza kuingia chumbani na kuketi kitandani, ambapo baada ya muda Legan naye alifika kama tulivyoahidiana kutofuatana. Wakati Legan anaingia pale chumbani alikuwa na uso wa tabasamu. Alikuwa kama anaonekana kufanikiwa kitu fulani. Kaa hapo Legan. Nakumbuka nilimwonya Regan ambaye alitaka kuja kuketi kitandani. Nilimsihi aketi kwenye kiti bila ubishi. Regan aliketi pale kitini na kunitazama machini kwenye mwanga uliokuwa hafifu wa chumba kile. Nilijikuta natoka na machozi. Nilikumbuka matendo alionifanyia Regan. Nilimwona kama mwanaume mwenye roho ya kikatili, lakini nilishindwa. Kwa nini siwezi kumsahau? Nilipozidi kulia hapo, Regan naye alipata upenyo na kunisogelea na kuanza kunibembeleza. Regan aliketi pembeni yangu na kuanza kunilamba machozi kwa ulimi wake ambao ulinitekenya mashavu. Angelina, kumbuka mimi ndiye mwanaume wako wa kwanza. Kumbuka mimi ndiye mwanaume ambaye nilikuingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. Kumbuka siku ya kwanza nilikuahidi sitokuacha katika maisha yako yote. Amini, hata sasa sijakuacha Angelina. Nakupenda Angelina. Nakumbuka baada ya Legan kuongea hayo, alikuwa ameshanipandisha gauni langu tayari. Alinipapasa mapajani na kwa sababu alinijua vyema, basi aligusa zile sehemu za kunimaliza. Kusema kweli, hapa sikuweza kumzuia tena. Zidi nilikuwa tunamwambia, Legan, mimi ni mke wa mtu, niache bana. Mimi sitaki. Niliongea hayo mdomoni, lakini tayari mwili wangu ulikuwa ukihitaji penzi la Legan. Hapo naye Legan hakufanya makosa. Taratibu alinilaza chali na kunivua gauni langu lote. Hapo nikabaki tu nimevaa nguo za ndani. Yaani sijui hata Legan alihisi vipi kuwa angenipata kwa siku ile, kwani pale alikuwa na mafuta laini ya kunifanyia massage. Angelina, najua umechoka sana, acha nikufanyie massage ya mwili wako. Naomba nikufanyie massage tu. Legan aliongea hayo huku akinitazama usoni. Niliwaza endapo Benjamin angetambua kinachoendelea pale, basi angekuja kulipua jengo zima. Haya bwana, kama umeamua kunifanyia hivyo, niliongea kwa sauti iliyojaa hisia huku nikimwacha Legan nifanyie massage kwa alivyotaka. Hapo akaanza kunivua sidilia kwa kutumia mdomo, yani ile ananivua sidilia, alikuwa akipitisha ulimi katikati ya maziwa yangu ambayo yalikuwa moja sehemu yenye msisimko katika mwili wangu. Osh, Legan. Niliongea huku nikimtaka Legan aendelee kufanya kitu alichokuwa anakifanya. Taratibu Legan alishusha ulimi wake usawa wa kitovu changu. Hapo nilianza kupiga kelele za utamu kwani nilijua vyema utundu wake kwa alipotaka kupeleka ulimi wake. Hapa ndipo Legan alinifanya nione dunia yote ni yangu. Kwanza kabisa staili alionivua nayo chupi ya rangi ya pinki ilikuwa staili ya kipekee kabisa. Alivua taratibu kwa kutumia lipsi zake, yani alitumia zaidi ya dakika 15 kunivua chupi. Kwani alivua kidogo na kunichezea kwa ulimi wake kidogo. Hakika nilijikuta na msahau mume wangu Benjamin kwa muda ule. Hata simu yake iliyokuwa ikiita pembeni yangu sikuwa na muda wa kuipokea. Legan alipomaliza kunivua chupi yangu, alianza kunifanyia massage. Kwanza kabisa naye alivua nguo zote kisha akachukua chupa ya mafuta olive oil, alijimiminia kiganjani kisha akaanza kunipapasa nayo mapajani mwangu. Mwili wangu ulikuwa kama unapigwa na shoti ya umeme. Nilipata msisimko wa ajabu sana. Na hapa niwe mkweli kuwa Legan alikuwa fundi wa mapenzi haswa haswa, na ndio hata nilishindwa kumsahau siku zote. Na niwe mkweli kuwa huyu Benjamin hakuweza kufanya mapenzi kihivyo, yani alikuwa wale wanaume wa kupanda kifuani na kushuka ndani ya sekunde 30, na hakujua kukanda wala kuchezea mwanamke hata kidogo. Ila alikuwa mzuri katika kujali na kupenda kwa dhati, lakini kingine Benjamin alikuwa na wivu uliopitiliza, japo aliniamini sana. Regan alitumia lisali 1.5 kuchezea mwili wangu bila kuniingiza fimbo yake ambayo ilikuwa imara kabisa. Alionekana kuwa na hamu siku nyingi. Nililainika na kuwa mfano wa mlenda. Alinigeuza takavyo, nililia kwa utamu nilioupata. Regan alikuwa ananiuliza kuhusu kuachana na Benjamin, na kweli sijui ni shetani gani nilijikuta nikimwahidi Regan kuwa ningemwacha Benjamin ili tuanze maisha mapya. Sijui wanawake tukoje. Hapo nilikuwa nishasahau kila kitu kibaya alichonifanyia. Pia nilikuwa nishasahau wema wa Benjamin. Regan alitumia fimbo yake iliyokuwa ndefu na pana kiasi kuchapa kitumbua changu ambacho kilirusha maji mfululizo. Hakika nilijihisi nipo dunia peke yangu. Mimi na Regan tulifurahia maisha kwa masaa 5 ambapo wote tulikuwa hoi, na hapo ndipo akili zangu zilirudi. Nilijikuta najilaumu kwa kitendo nilichokifanya. Sikutaka kumsaliti Benjamin kutokana na wema alionionyesha kipindi cha shida. Tangu siku hiyo nilibadilika tabia kwa Benjamin. Kwa siku 7 nilizokuwa pale hotelini nilijikuta nampuuzia kabisa Benjamin. Niliongea naye kwa madharau, sijui hata ni shetani gani aliniingia. Ghafla nilianza kumpa Regan hela za mtaji, ambapo aliachana na kazi ya kufanya usafi pale hotelini hata kabla sijaondoka. Regan aliniaminisha kuwa hatonikosea tena, na kwa vile alinifurahisha kimapenzi basi sikuona kitu cha kusubiri kwa Benjamin. Ngoja nikirudi nyumbani nitamfanyia vituko hadi anipe talaka yangu. Nakumbuka nilimwahidi Regan ambaye tayari nilishampangia chumba hoteli nyingine ili aishi vizuri. Nilirudi nyumbani kwangu na hali fulani ya kiburi. Sikuonekana kumjali Benjamin kama ilivyokuwa kawaida siku zote. Nilimpa dada wa kazi majukumu mengi sana. Mume wangu aliona mabadiliko yangu na kujitahidi kunikalisha chini. Jibu langu kwake lilikuwa moja tu, kuwa kama umenichoka niache, nina kwetu sijaua. Jibu hilo lilimfanya Benjamin alie kila siku. Pia nilianza tabia ya kuwapendelea zaidi wanangu katika mahitaji. Wakati mwingine nilitoka na wanangu na kuwapeleka kumsalimia Regan ambaye alikuwa baba yao. Mtoto wangu wa kike wa kwanza ambaye alikuwa na utambuzi fulani alionekana kukasirika kwa vitu nilivyokuwa nafanya kisirisiri, kwani niliwahi kumsimulia mabaya ya baba yake, hivyo alitokea zaidi kumpenda baba wa kambo. Mama, unavyomfanyia baba sio vizuri. Mbona analia sana ukiwa naye na unamfokea sana, halafu unatupa sisi vyakula tofauti na dada zetu. Mwanangu wa kike aliniambia siku moja nilipotoka hotelini alimoishi Regan. Niliona aibu kwa mwanangu kujua tabia zangu mbaya, lakini nilimuonya kuwa yeye ni mtoto mdogo, hivyo mambo ya kubwa aachane nayo. Siku zilivyozidi kusonga ndivyo nilizidi kubadilika. Kuna wakati nilisafiri bila taarifa na kukaa hata siku 5 bila kumtaarifu. Kuna siku nyingine aliniuliza kuhusu pete ya ndoa ambayo Regan alikuwa aligoma kunirudishia. Mume wangu aliponiuliza swali hili nilijisikia vibaya. Nikatamani nimzabe kibao, lakini mwanangu akanizuia. Mwanae ndio aligeuka faraja kwake, japo kwa busara za Benjamin alinifichia kiburi changu hata kwa wazazi wangu. Pale aliponiuliza maendeleo yangu aliwajibu niko vizuri na hatuna tatizo lolote. Hakika Benjamin alikuwa na busara za hali ya juu. Pamoja na kumuonyesha kiburi sana, aliendelea kuniamini na kunituma baadhi ya nyaraka za benki. Muda huo tayari nilikuwa nishajiwekeza kwa kiasi fulani. Regan alirudi mvuto wake wa kama zamani, alinenepa kidogo na wakati huo alionekana kunijali na kuniheshimu zaidi ya mwanzo. Nilimnunulia gari ambayo alitumia kusimamia miradi yangu. Yote haya nilimfanya bila Benjamin kujua. Na hapa ndipo Regan alinishauri nifanye hivyo ili tukiweza kusimama imara tuwachukue watoto wetu tutoroke. Yaani Regan alinishawishi sana na pamoja kunielezea ubaya wa baba wa kambo juu ya watoto wa kambo. Hivyo nilijikuta namchukia zaidi Benjamin japokuwa hakuwahi kunifanyia kosa lolote. Baada ya mwaka mmoja wa kukutana na Regan kwa bahati mbaya au nzuri, nilipata ujauzito wake. Hapo ndipo nilipata tiketi ya kuondoka kwa Benjamin. Talaka niliyoidai kwa muda mrefu ilitoka kirahisi baada ya Benjamin kugundua nina ujauzito ambao sio wake.
Uhakika huo aliupata kwani tayari yeye hakuwa na uwezo wa kuzalisha mtoto tena kutokana na maradhi aliyopata kabla. Benjamin alitoa taarifa kwa washenga huku kilichokuwa kinaendelea hapo. Nilihisi naweza pata aibu endapo swala lile litafika kwa wazazi wangu. Hivyo nilifanya mpango wa kuwaua wazazi wangu ili wasije kujifanya kunielewesha kuhusu kuishi na Benjamin vizuri, kwani wao pia walimpenda sana kwa kuwa aliwasaidia sana. Mpango wangu ulitimia, kwani hata kabla taarifa haijawafikia wazazi wangu walikuwa tayari washakufa kifo kibaya cha kuungua ndani ya nyumba. Hakuna mtu aliyehisi kama mimi ndiye nimesuka mpango ule. Imani ya watu ilibaki kuwa ni hitilafu ya nguvu za umeme. Benjamin alilia zaidi yangu kutokana na kifo cha wazazi wangu. Baada ya shughuli za msiba kuisha ambazo Benjamin aligharimikia bila kujali zoezi la kugawana taraka lililokuwa mbele yetu. Hakika nilijua Benjamin ananipenda, lakini kitu kilichonichanganya ni penzi la Regan ambalo lilinifanya nifurahie sana wanawake wangu. Baada ya miezi miwili mazishi ya wazazi wangu yalifanyika, ndipo tuliandikishana talaka mimi na Regan na kuachana rasmi. Kitu ambacho kilinishangaza ni kimoja tu. Kikawaida nilitakiwa kugawana hela nusu na Benjamin, lakini Benjamin alinipa 30% ya utajiri wake. Ulikuwa kwangu, ulinikuta nina kila kitu, japo kwa kiasi fulani ulipambana na mimi na utajiri wangu ulipanda kwa kiasi fulani, lakini nakupenda kwa muda uliokaa na mimi, ndio maana nimekupa asilimia kubwa zaidi yangu. Nakutakia kila la heri wewe na watoto wako, tusiache kuzikana. Nakumbuka hayo maneno aliongea Benjamin kisha akaniaga. Nilifurahi sana kupata talaka yangu ambayo ilinifanya niwe mwanamke tajiri wa haraka. Mtu wa kwanza kumpa taarifa ya kukamilika zoezi la talaka alikuwa Regan ambaye alinipongeza sana. Aliniahidi kunipa penzi la dhati kabisa na mimi niliamini hivyo. Siku hiyo hiyo nikapanga safari na wanangu ili niende kwenye nyumba ambayo Regan alishainunua tayari. Na kosa hapo alinunua kwa jina lake, japo pesa nilitoa mimi. Nilifika ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Regan, niliwatambulisha wanangu na kwa Regan na kuwapa sharti la kumheshimu kama baba yao. Mtoto mkubwa wa kike alionekana kumchukia Regan hadharani, kwani kama nilivyowaambia kuwa alikuwa anajua baadhi ya mabaya yake. Niliamini atamzoea taratibu tu. Maisha yaliendelea nikiwa na Regan. Ujauzito wangu uliendelea kukua huku Regan akizidi kunitawala kimapenzi. Watoto waliendelea kusoma shule nzuri. Ujauzito wangu ulipotimia miezi 9, Regan aliniletea msichana wa kazi nyumbani. Msichana huyu alikuwa na umbo zuri kunizidi mimi. Sikujisikia vizuri kwa alichofanya Regan, kwani niliona sana wivu asije kutoka na dada yule ambaye aliletwa ili nisipate shida kwenye kufanya kazi ndogo ndogo za ndani. Siku ya kujifungua aliwadia, Regan alinipeleka hospitalini kwa furaha kabisa, na baada ya siku 3 nilijifungua mtoto wa kiume. Katika kujifungua kwangu sijui nini kilifanyika. Sikujua kama ni uzembe wa madaktari au vipi, lakini nilipata na tatizo la kutoka damu kwenye sehemu zangu za siri. Hapo ndipo mambo yalianza kwenda vibaya. Nilihudhuria hospitalini mara kwa mara ili kupambana na tatizo langu, lakini sikuona nafuu. Regan alianza kunichoka huku akiniambia wazi wazi kuwa amechoka kuvumilia kwa kukosa mapenzi kutoka kwangu. Moyo wangu uliniuma kwa kauli ya Regan, ukizingatia tayari alishaanza kuwa na ukaribu fulani na usugeri wetu. Nakumbuka mara kwa mara aliniambia kuwa ninatoa harufu mbaya, hivyo alikuwa akilala sebuleni. Hakika moyo wangu uliniuma sana. Kuna namna nilianza kukumbuka Benjamin ambaye alikuwa upande wangu kipindi cha shida na raha. Kwa kutaka kurudi hali yangu ya kawaida, nilianza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kitendo changu cha kwenda kwa waganga kilinikutanisha na watu wengi ambao walinirubuni kiasi kikubwa cha pesa kwa lengo la kumaliza tatizo langu. Hadi wakati huo Regan alishaanza kunionyesha wazi wazi kuwa simfai tena. Nilianza kujuta kwa kumkabidhi miradi yangu kwa kuisajili kwa jina lake. Hapo ndipo nilianza kujuta. Baada ya miezi 5 bila kupona tatizo langu, Regan alizidisha vioja. Alimjaza house yule ujauzito, maisha yangu yakazidi.
Maisha yangu yalizidi kutawaliwa na msongo wa mawazo. Sikuweza kusimamia biashara zangu kwa umakini tena. Hapo nilianza kunywa pombe kali ili kupunguza mawazo. Sikuwa na uwezo wa kumfokea wala kuongea lolote kwa Regan, kwani niliamini angenitawala na kuninyang'anya miradi yote, kwani jina lake ndilo lilitambulika kwenye nyaraka zote. Nyumba ilikosa amani. Regan na Housegirl waliungana na kuninyanyasa. Mtoto wangu mkubwa alinikumbusha jinsi alivyokuwa akinionya kuhusu Regan kutokuwa baba mzuri. Nilimkumbuka sana Benjamin, lakini sikuwa na namna ya kurudi nyuma tena. Tatizo langu lilizidi kunichanganya hadi pale Housegirl alipokaribia kujifungua, ambapo alitoroka na Regan. Hapo nilishukuru Mungu kuona Regan ameondoka na kuniachia nyumba. Hapo kidogo msongo wa mawazo ukatulia kwa miezi mitatu. Siku moja nikiwa nimetulia nyumbani, nilifuatwa na watu wa benki. Kumbe Regan kabla ya kuondoka alikopa kiasi kikubwa cha pesa benki na hakukurejesha hata shilingi 10. Hivyo walimletea taarifa ya kupiga vitu vyangu mnada. Hapo ndipo akili yangu ilivurugika kabisa. Sikujua ni wapi ningeanzia tena maisha, kwani hata nyumba ambayo niliishi ilitakiwa kuuzwa kwa mnada. Nilijaribu kumtafuta Benjamin ili anisaidie, lakini hakutaka kabisa kusikia habari zangu tena. Nilijitahidi kutuma watu mbalimbali waniombee msamaha, lakini katu katu Benjamin hakutaka kunisamehe tena. Taratibu za kupiga nyumba na mali zangu mnada zilikamilika. Nikarudi kwenye maisha yangu ya shida kama mwanzo. Watoto wangu hawakusoma tena shule. Niligeuka ombaomba mtaani. Nilifanya kazi ndogo ndogo ili niweze kupata angalau mlo mmoja kwa siku. Hakika nilikoma kutomwamini tena mtu ambaye amekwisha kusaliti. Na imani utakuwa umejifunza kitu kupitia simulizi hii fupi ya Nilitaka Kumuua Mume Wangu. Nikuombe ubonyeze alama ya subscribe ili kuweza kupata simulizi zetu.